Sana kuuliza hivi lishe ni nini? Yeah.
Sasa kitu cha kwanza, hii mada ni pana.
Mhm.
Ukiangalia haraka haraka utafikiri ni nyepesi, lakini ni pana.
Sawa sawa.
Na tukianza tu na hilo swala la lishe, lakini baadaye nitakuja kuambia watu nini chakula, kwa sababu pale
Mm.
Sawa.
mwanzo tumesema watu wanakula ovyo, lakini nini maana ya chakula?
Ndio.
Sasa tukianza na hii lishe, kwanza hata huo uji wenyewe kitaalam hautakiwi kuitwa uji wa lishe,
Sawa sawa. Mm.
Mm.
ni uji mchanganyiko.
Mm.
Yaani unachanganya vitu vingi, kwa Kiingereza ni blended flour.
Okay.
Kwa sababu lishe ina maana nyingine tofauti.
Oh.
Na hiyo lishe ambayo jamii inajua.
Ehe, ni kweli hata sisi tunatengeneza unga wa uji.
Mm.
Ukisema unga mchanganyiko mtu haelewi, lakini ukisema wa lishe anaelewa haraka.
Yeah.
Ni kweli.
Lakini maana ya lishe, lishe yenyewe ni mchakato. Ni mchakato ambao unahusisha tangu chakula kinaingia mdomoni, kinameng'enywa, kinasagwa vizuri, kinafyonzwa vizuri na hatimaye virutubishi vinavyotoka kule kwenye chakula vinavyofanya kazi.
Mm.
Mhm.
Yaani hiyo ndio lishe. Ni mchakato.
Mm.
Na kwa hiyo watu waelewe sasa, ukizungumzia lishe ni ule mchakato.
Mhm.
Tangu unakula, kama hivi nimekukuta unakunywa chai, tangu
Sawa sawa.
Mm, mm, mm.
unaweka chai mdomoni, unaenda inashuka, inachakatwa, kwenye chai kuna nini, virutubishi vilivyomo mule vinafyonzwa mwilini na uchafu unatoka.
Mm. Mhm.
Hivi kumbe hata chai ni mimi nikisikia mmeng'enyo wa chakula najua labda tu vile vyakula vigumu vigumu, kila ugali, ni kila mchele nawakilisha.
Jamani baba.
Lakini kama chai naona inapitiliza tu, yani hamna haja ya kuchakatuliwa.
Lazima imeng'enywe.
Hivyo.
Lazima imeng'enywe.
Wewe unatuchezea sisi. Tuko vizuri.
Vinginevyo ingekuwa inaingia hapo fyu na kutoka, na ingekuwa
Kwa inaingia ehe, kwa kweli.
Okay.
Mm.
haina faida mwilini.
Sawa sawa.
Ndio maana tunaambiwa tusichemshe chai ila tupike chai.
Mhm.
Umeona sasa eh?
Sawa kabisa. Sasa tukienda sasa na hii mada moja kwa moja, ni vizuri watu wasikilizaji wetu wakajua ni nini maana ya chakula.
Mm. Ndio.
Chakula ni kitu chochote ambacho kikiliwa au kikiwekwa mwilini. Nikisema kikiwekwa mwilini naona umenikazia macho. Kwa mfano, mgonjwa hawezi kula, lakini anaingiziwa chakula kwa drip.
Ndio. Oh.
Ina maana chakula kimewekwa mwilini mwake, kinausaidia mwili kufanya kazi zake mbalimbali, ikiwemo kutia nguvu na joto, kujenga,
Ndio.
Mm.
kulinda na kukinga dhidi ya maradhi.
Sawa sawa.
Sasa hicho ndicho chakula.
Chakula.
Lakini hapo umeona nimesema kinaupatia mwili virutubishi mbalimbali.
Mhm.
Mm, mm, mm.
Sasa virutubishi ni kitu gani? Virutubishi ni viinilishe ambavyo vinapatikana kwenye vyakula tunavyokula kila siku, ambavyo navyo vinaupatia mwili, vinausaidia mwili kufanya shughuli zake mbalimbali.
Mhm.
Mm.
Na virutubishi vimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna virutubishi vikuu ambavyo mwili unavihitaji kwa kiasi cha kutosha au kiasi kikubwa ili uweze kufanya kazi zake vizuri, ambavyo ni virutubishi vya wanga, virutubishi vya protini na virutubishi vya mafuta.
Mm, mm. Hivyo ndo virutubishi vikuu.
Hivi vikuu, yani hivi ni vikuu.
Good.
Alafu kuna virutubishi saidizi.
Mhm.
Virutubishi saidizi ni vile ambavyo mwili unavihitaji kwa kiasi kidogo sana. Yani nikisema kidogo ni kidogo kweli kweli.
Mm.
Lakini vikipungua au vikikosekana, madhara yake ni makubwa sana,
Sana.
Mm.
kwa sababu vinafanya hata vile vikuu vishindwe kufanya kazi vizuri. Yani wakati mwingine vishindwe hata kuchakatwa. Vikipungua huko unaweza ukala chakula ukaishia kuvimbiwa tu, mwili
Mhm.
Mm.
usikichakate, au ukala na kikatoka, mwili usifyonze vile virutubishi.
Ndio.
Kwa hiyo umuhimu wake ni mkubwa. Na hivi virutubishi saidizi ni vitamini na madini.
Mhm.
Nadhani hapo tuko sawa,
Vitamini na
Na
ni
madini.
madini.
vitamini na madini.
Lakini nikiangalia hivi vitamini na madini kama kule kwenye mafungu ya chakula, makundi mangapi yale?
Makundi matano, na sasa hivi wameongeza mmoja ya la sita nimesikia.
Matano. Kuna kundi naona pia kuna kundi la nani la vitamin, hilo lipo. La sasa inakuwaje huko kwenye virutubishi kisiwe kisaidizi kikuu?
Aha, kule kwenye makundi hakuna kitu kilichoandikwa vitamin, ila kuna matunda alafu kuna mboga mboga.
Mboga mboga, yes.
Unajua kule kwenye yale makundi niyataje kwa haraka haraka.
Sawa, tutajie.
Kuna vyakula vya nafaka, ni nafaka, mizizi na ndizi mbichi.
Vya wanga.
Alafu kuna
Mmeboresha, mmeedit. Aki mmeedit.
mwanzo
Si anakwambia wameongeza.
Tunajua wanga, protini.
na mafuta.
Na mafuta. Hiyo ni zamani. Baada ya hapo serikali ilikuja kuona, ukimwambia mama wa kawaida ameenda labda amempeleka mtoto kliniki, ukianza kumwambia mama unatakiwa umpe huyu mtoto vyakula vya wanga au vyakula vya protini.
Mhm. Mm.
Anajua kwanza vya wanga, anajua nyama za watu.
Mm.
Si ndio vyakula ambavyo watu wanakula.
Wanawake wanaelewa.
Ehe.
Kwenye hilo walau wanajitahidi.
Alafu utakuta nasema sasa hizo protini mimi sina uwezo nitapata wapi? Lakini ukianza kumwambia vyakula vya vyakula vya
Ehe. Kumwambia labda bwana ni maharage. Eh.
Ah.
protini ni vyakula vya jamii ya wanyama na
Sawa sawa.
Oh.
nini na mikunde. Kwa mfano nyama, kumwambia samaki, nyama, mayai, maziwa, lakini maharage, choroko, hivyo ninavyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana walikuja kuvunja vunja.
Ah. Okay. Kwa sababu hata ukisema protein mtu anajua hii ni chakula cha kizungu hii.
Ehe, nasema hiyo protini mimi nitaipata wapi? Mbona mimi sina uwezo.
Ndio.
Ndio.
Lakini ukimwambia hata dagaa ni mbona nazo nyingi tu.
Good. Sawa, nimekuelewa.
Ehe, ndio maana walivunja vunja. Alafu kuna vyakula vyenye asili, vyakula vya asili ya wanyama na mikunde kama nilivyosema. Alafu kuna vyakula vya mboga mboga.
Ehe.
Mboga mboga, alafu kuna matunda. Alafu kuna vyakula hivi vya mafuta sasa ndio vile ambavyo na vyenyewe vimewekwa kundi lake. Mafuta tunayopikia, labda sukari, kwa sababu mwisho wa sukari pia ni mafuta. Alafu na vitu kama asali. Kwa hiyo unapomchambulia hivi anaelewa kirahisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona hakuna kitu kilichoandikwa hapa vitamini, lakini vitamini zinatoka humo ndani. Kwa mfano hii vitamini na madini vinapatikana kwa wingi kwenye vyakula vya matunda, mboga mboga, lakini pia vya matunda na mboga mboga na baadhi ya vyakula na vyakula vya jamii ya wanyama. Kwa mfano tukizungumzia madini chuma unayapata vizuri kwenye nyama, ukizungumzia labda vitamini A kwenye maini. Yani kwa hiyo matunda, mboga mboga, lakini pia vyakula vya jamii ya wanyama.
Hivi najiuliza kuna wakati utafika ni tutaelewa hivi vitu na kuzingatia ni bila shida, ni bila struggling. Yaani najiuliza huo wakati utafika kweli?
Utafika tu.
Maana yani ukizungumza mambo ya vyakula na lishe, mtu anajua ni ugali maharage, afu ndo daily routine, ugali maharage, akibadilisha sana wali nyama.
Utafika tu.
Yaani sana sana hapa kaika kijimchicha na mchicha wenyewe unavyopikwa ndugu yangu.
Sawa.
Tembele linavyopikwa, yani mpaka unasema hii hapa shughuli tunayo. Jamani ni saa 4:34, tuko na Julita Mongi. Yeye ni mtaalamu na mbobezi wa masuala ya lishe na virutubishi. Tuko naye hapa tunaangalia, tunajaribu kulinganisha mambo ya lishe na ufanisi wa kazi. Kwa hiyo amejenga msingi mzuri. Analeta matokeo gani kwenye masuala ya ufanisi wa kazi? Hivi nimesema sawa? Hivyo hivyo umeelewa.
Yeah, ni sawa.
Haya, tuendelee mamangu.
Okay, sasa tulishaongea swala la chakula, virutubishi na lishe yenyewe tukaona ni mchakato. Sasa labda tuangalie lishe bora ni ipi, kwa sababu nimeona kwenye swali lishe bora na ufanisi wa kazi.
Ndio. Ndio.
Lishe bora kwanza, lishe bora yenyewe ni matokeo au hutokana na ulaji wa vyakula mchanganyiko au virutubishi mchanganyiko na kwa kiasi kinachotosha. Nikisema virutubishi mchanganyiko, vyakula mchanganyiko ndio vile vinavyotoka kwenye ile makundi matano kama tulivyoyataja pale, na kwa kiasi kinachotosha, kwa sababu ikizidi ina madhara, ikipungua ina madhara.
Ikipungua ina madhara.
Lishe ikizidi, madhara yake ni yale ambayo tunayaona, pengine kunenepa kupita kiasi. Tukiachilia mbali, wengi tunaangalia muonekano, nimenepa sana, nguo hazinipendezi, lakini kuna matatizo ya kiafya.
Sawa sawa.
Kuna masuala ya unaweza kupata kisukari, masuala ya pressure, magonjwa ya moyo niseme kwa ujumla,
Mm.
Ndio.
viungo kuuma au magoti kusigana, kuchoka, kuumwa kichwa mara kwa mara na matatizo mengi ambayo yanatokana na mwili kuwa na mafuta mengi, lishe ikizidi.
Lishe ikizidi.
Na ikipungua sasa kuna matatizo mengine kama hivyo, kama ni watoto wataanza kuwa, hata mtu mzima atakuwa na uzito pungufu, ataanza kukonda.
Mm.
Lakini watoto pia, mbaya zaidi kwa watoto, watakuja kuingia kwenye utapiamlo, na utapiamlo ukiwa sugu wanaingia kwenye udumavu.
Sawa sawa.
Na wakidumaa sasa ndio hiyo tutakuja kuiconnect hapa. Kuna hii Yusta amesema kwamba mtu anaenda hana msukumo, hafanyi kazi. Madhara mengine yametoka tangu utotoni. Au ulivyosema mtoto anaenda haelewi kitu, unalalamika hafaulu.
Ndio. Mm.
Wakati anakunywa chai ya rangi. Inawezekana anakunywa chai ya rangi yuko darasa la 6 au ngapi, lakini madhara hayo yametokana ndani ya zile siku 1000 za mwanzo.
Sawa sawa.
Tangu mimba ilipotungwa mpaka alipofikia miaka 2.
Miwili.
Pale ndio unaweza ukarekebisha mambo. Baada ya hapo akishadumaa, na kwa bahati mbaya akadumaa na akili yake, kuja kurekebisha ni ngumu, hairekebishiki niseme.
Mm. Aise, utapiga utaua. Wanasema utapiga utaua.
Kwa hiyo unakuta mtoto atasoma, atajitahidi sana kukariri. Ulishaona wale wanaosoma wanasema nimeweka miguu kwenye ndoo, nasoma mpaka asubuhi, lakini utaangalia nasoma mpaka asubuhi, lakini bado ufaulu wake hauridhishi, ni wa chini.
Kwenye maji mwenzangu ni wa chini.
Ni kwa sababu huyu mtoto ana struggle kwa matatizo yaliyosababishwa huku chini, na mara nyingi wazazi wanakuwa hawajui. Na ukiangalia, ndio maana serikali ya Tanzania inatumia gharama kubwa kuendesha hii kampeni ya uongezaji wa virutubishi vya watoto kwenye vyakula kule nyumbani.
Sawa sawa.
Mojawapo ni kuondokana na hili tatizo la udumavu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina invest hela nyingi kule ili msingi unaotoka huku huyu mtoto atakuwa nao mpaka mtu mzima.
Mm.
Atakapokuwa kazini kama hivi, aweze kufanya kazi, sio kufanya tu kazi kama robot, aweze kuwa mbunifu. Ni kama nyie ni watu wa media, tuulize maswali gani, tufanye nini, watu watusikilize vizuri.
Ndio, awe na energy ya kutosha, uchangamfu.
Ndio maana unaona watu wanapenda East Africa Radio, Mama Mia, kwa sababu kuna watu wabunifu.
Mama mia.
Huo ubunifu tusiuringie sasa hivi, umeanza huko mkiwa watoto kutokana na lishe ile mliopata.
Ndio.
Kwa hiyo swala la lishe bora ni swala muhimu sana. Na sasa tukianza, kama nilivyosema, inabidi ianze huku chini mtoto, na inaanza tangu hata binti hajabeba mimba.
Mm.
Ndio maana unaona hata sasa hivi kuna program, nadhani kama haijaanza iko mbioni kuanza, ya kuhakikisha mabinti wa rika balehe wanapewa virutubishi nyongeza. Kwa sababu huwezi kuongelea lishe bora ukasahau tatizo la njaa iliyofichika.
Ni kweli.
Njaa iliyofichika au Kiingereza wanasema hidden hunger. Njaa iliyofichika ni upungufu mkubwa wa vitamini na madini mwilini ambayo tukijiona kama tulivyo hivi tuko vizuri. Tumekula ugali wako umeshiba, unanenepa, uko vizuri, mtu asema
Ana afya bora huyu.
tena mwingine hata mama anasema mtoto wangu anaongezeka uzito kila mwezi.
Mm.
Lakini mtoto huyo huyo anapigwa tu homa, unaambiwa mtoto amelazwa hana damu.
Mm.
Mtoto sijui matatizo hayaoni, au mtu mzima una matatizo ya macho. Unajua ukipungukiwa vitamini A unapata upofu ambao haurekebishiki wala hawezi kufanyia operation.
Sawa sawa. Mm.
Lakini vitamini A ni kitu ambacho ungeweza ukakirekebisha kwa kutumia virutubishi vya nyongeza. Kwa hiyo hiyo hidden hunger ni mbaya, au njaa iliyofichika ni mbaya kwa sababu huioni kirahisi, unakuja kuona matokeo ambayo umeshafikia kwenye critical.
Sawa sawa.
Labda mtu anasema miguu inamuuma sana, lakini anasema mwili unamuuma, kichwa amechoka, akienda akipimwa, nipimeni malaria, nipimeni typhoid, UTI, amna.
Mm. Hana ugonjwa.
Na hii sasa unakuta hata ukienda kwa upande wa watoto, hata mtu mzima ukienda hospitali watakupima vitu vingi, lakini hawezi kusema hebu ngoja tupime wingi wa vitamini A sijui nini, watakuja kugundua baadaye.
Tatizo limeshakuwa ndani ya mwili wako sasa.
Na nimeona mama mmoja alifariki kabisa, misuli ilikuwa inakakamaa tu inakakamaa,
Oh.
Mm.
wamekuja kugundua baadaye alikuwa na upungufu mkubwa wa madini, lakini hata walivyojaribu sasa kumpa ikawa ameshachelewa,
Mm.
Mshachelewa.
akapoteza maisha. Kwa hiyo hili swala la njaa iliyofichika ndio Watanzania wengi walijua, kwa sababu hilo hawalipi kipaumbele, na sio kwamba hawatoi kipaumbele, pengine kwa sababu hawajui.
Sawa sawa. Hawana elimu hiyo.
Kwa hiyo serikali sasa yenyewe imeanza kampeni. Kuna hii kampeni ya uongezaji wa virutubishi vya vitamini na madini kwenye vyakula vinavyoliwa na Watanzania wengi, ambayo unga wa mahindi, unga wa ngano, mafuta ya kula pamoja na chumvi.
Mm.
Chumvi mtakuwa mnajua.
Yeah.
Alafu na hivi sasa vya watoto. Lengo kubwa ni kuhakikisha wanadhibiti huu upungufu wa vitamini na madini ambao unatokea katika mazingira ambayo wakati mwingine hatuwezi kuyadhibiti. Kwa mfano, bidhaa inavyotoka imeandaliwa kule, inakuja mpaka inafika sokoni, unaenda kununua, hata kama ni hayo matunda unaenda kuyanunua na mboga mboga unaweka, unakuja kupika, kinaiva mpaka unaweka mezani, mnakuja kula, sehemu kubwa imeshapoteza ubora wake. Na sio kwa Tanzania tu, ni issue, ni dunia nzima.
Mm.
Na dunia nzima wameweza kukabiliana na hilo tatizo kwa kuongeza virutubishi vya vitamini na madini.
Virutubishi.
Kwa hiyo kina mama sasa, ambao sisi ndio haswa tunaoleta viumbe hapa duniani.
Mm.
Wanaume sawa wanahusika kwa upande wake, lakini sasa kiumbe mimba ikishatungwa
Formation kubwa inafanyika kwenye mwili wa mwanamke.
ni mwili wa mwanamke. Ndio maana mwili wa mwanamke unatakiwa hata kabla ya kubeba hiyo mimba uanze kuhakikisha kwamba unakula mlo kamili, lakini zaidi ya mlo kamili upate virutubishi vya nyongeza, ili hivi vinavyopotea wakati wa maandalizi iweze kukidhi, uje uweze kupata Mtoto mzuri, kwa sababu hivi virutubishi vya vitamini na madini vikikosekana, kwanza hiyo mimba inaweza isiingie.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Umeshaona watu wanaambiwa una hormonal imbalance na nini, lakini vitu vinavyokuja kubalansiwa pale ni mambo ya vitamini na madini, lakini ikiingia inaweza ikatoka pia.
Yeah. Mm.
Au mama huyu kama alikuwa hazingatii masuala ya ulaji sahihi, kuna ile mtu anabeba mimba analazwa mpaka siku ya kujifungua, hafanyi kazi. Kwa hiyo kama alikuwa ameajiriwa, hapo kazi ameshafukuzwa.
Apewa bed rest. Yeah. Kwa hiyo ushauri wako kwa ujumla ni upi, Julita? Tunapomalizia sekunde 30 mami.
Ushauri kwa ujumla ni kwamba tunatakiwa tule milo kamili. Tuanze kwanza watoto, kwa sababu mtoto ndio matokeo yanayokuja huku juu.
Mm.
Kwa hiyo kuhakikisha kwamba watoto wetu wa mama wanapopata ujauzito kwanza wanahudhuria kliniki kwa ajili ya ushauri, lakini pia wanazingatia masuala yale ya chanjo,
Sawa sawa.
Mm.
lakini mtoto anapozaliwa na virutubishi pia, kwa sababu wanapewa pia kule kliniki kwa ajili ya kuhakikisha mtoto anaenda vizuri. Lakini mtoto huyu akishazaliwa pia wazingatie unyonyeshaji, kwa sababu hasa ile miezi 6 ya mwanzo, kwa sababu maziwa ya mama yana virutubishi vyote, na ndio mlo pekee ambao una virutubishi vyote kwa kiasi ambacho kiko kamili.
Virutubisho. Mm.
Hamna chakula kingine kama hicho. Lakini mtoto huyu atakapoanza kula chakula, wahakikishe pia anapewa mlo kutoka kwenye hayo makundi matano, lakini zaidi ya hapo, kabla ya kumlisha amuongezee virutubishi ambavyo viko kwenye kampeni ya serikali ili kubalance hiyo kitu.
Sawa sawa.
Then ataendelea kumnyonyesha mtoto wake mpaka miaka 2. Mtoto huyu akikua vizuri sasa, shuleni atafanya vizuri, akija akiajiriwa atafanya vizuri, atakuwa mtoto mchapakazi, mbunifu.
Atafanya yeah.
Na hata huyu mama na hata akija akiolewa akazaa na yeye watoto. Unajua tuna practice vitu ambavyo tumefundishwa na mama zetu au bibi zetu.
Mm.
Ni kweli.
Kwa hiyo na yeye kama atakuwa wanaendelea kupata elimu watafanya vizuri.